Jengo la X-ray wala halihitaji mimi kutamka. Mkurugenzi, kwa mapato ya ndani jiji liko above 5 billion, ifanye kipaumbele, jengeni jengo la X-ray wananchi wapate huduma. Maana jiji mnakusanya hela na hizi hela tunazitoa kwa wananchi, sasa tuwarudishie kwa kuwajengea jengo la X-ray, kituo cha afya hiki kizidi kuwa bora, ili zile kesi ambazo ni serious ndizo ziende kwenye hospitali za rufaa, lakini wananchi wa jiji la Tanga kadri inavyowezekana waweze kupata huduma bora kupitia kituo cha afya hiki.
Kituo hiki ni kituo kati ya vituo zaidi ya 700 vilivyopata kupanuliwa na kuongeza huduma ambazo kituo cha afya kinatakiwa kutoa. Na kituo hiki au na vituo vingine, ili kiitwe kituo cha afya lazima kiwe na huduma ya X-ray. Uchunguzi ni sehemu muhimu katika vituo vya afya vilivyoboreshwa. Kwa hiyo kituo hiki kukosa X-ray kinaweka vikwazo kwa wananchi kupata huduma ambazo zilitarajiwa. Na kama mlivyoona, X-ray ni sehemu muhimu ya kufanya uchunguzi na kuweza kutoa majibu kwa wagonjwa na hao wagonjwa waweze kuokoa muda wa kwenda sehemu nyingine. Sasa ni kwa vituo vya afya vyote vilivyoboreshwa vinahitaji X-ray. Na kama mlivyosikia waziri anasema kwa majiji ambayo yameshapata zaidi ya yanakusanya zaidi ya bilioni 5 yanatakiwa yana uwezo wa kujenga na kujenga miundombinu ambayo itasaidia na kuweza kununua hata hizo X-ray hata kama serikali haijaleta. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba kama waziri alivyosema, halmashauri ya jiji la Tanga inaweza kaona kwamba inaanza na kituo kipi na kuendelea kuboresha kwa mapato yake wakati na serikali nayo inaendelea.